Odi. Odi.
Shemeji. Shemeji huyo. Marhaba, hujambo? Nyumbani mnaendeleaje?
Salama.
Wazima?
Ndio.
Asante. Niambie.
Shemeji, fanya jitihada yako yote uwe na dadangu.
Jitihada? Jitihada gani tena?
Maana ndio furaha dadangu.
Sawa, najua kama mimi ndio furaha dada yako. Na pia nampenda sana. Kwani kuna hofu yoyote?
Kama nimekuita hapa na ujumbe mfupi ambao nimekuletea kwamba mmekubalika nyumbani mkalete posa.
Wa. Ko unachozungumza ni cha ukweli?
Ndio.
Ko unatamanisha kwamba penzi langu umelikubalia sasa, au sio?
Kuna mtu ambaye anamfuatilia dadangu.
Kuna mtu mwingine kaanza kumendea?
Ndio.
Mtu gani?
Muislamu mfupi hivyo kama wewe.
Kwa nani? Sawa. Sawa. Naona nampata. Ilikuwa ni Karimu.
Huyo huyo.
Sasa ngoja. Ulivyokuwa unawaona tayari Karimu umeshawahi kufika kwenu? Au bado?
Bado yeye kufika kwetu.
Ushawahi kuwaona yeye na dadako?
Hapana, dadangu hampendi kabisa.
Basi kamwambie dadako au makini na huyo mtu.
Basi mimi naweza nikasema kwamba nashukuru kwa jambo hilo kutokea, na hilo jambo sio la kwangu peke yangu. Natakiwa kwanza nifikishe nyumbani nikamwambie mama ili tuangalie huo mchakato. Kweli naweza nikakwambia kwamba kiukweli nakupenda sana. Nakupenda sana sana. Nashukuru sana.
Lakini jua kwamba hii ndoa nimefosiwa tu, sio kwamba nakupenda.
What? Hapo ndo naposhindwa kukuelewa sasa. Hivi ni kitu gani ambacho kinakuingilia katika akili yako? Hivi kweli jitizame. Hivi wewe ni wa kuendana na yule kafiri? Ni wa kuingia katika mapenzi na yule kafiri? Na wakati mimi Muislamu mwenzako niko hapa. Kweli?
Nafikiri taarifa nilikuwa nayo nimeshakupatia, naweza nikaondoka sasa.
Basi afadhali kwanza tumekubalika kwao. Mengine nitapambana naye.
Asipokuwa makini Basi itakuwa ni mwisho mimi na yeye. Ila mwambie mimi nampenda sana. Sawa?
Ndio.
Mwambie aondoe hofu na wewe pia uweze kuondoa hofu. Mimi nampenda dadako. Sawa?
Ndio.
Haya. Kuna ile.
Mimi naondoka, leka kilini.
Haya poa, ngoja basi nikutoe.
Mwanangu,
Naam mama.
siku zote nilikuwa nakwambia mtoto wa mtu akitulia huwa anapata kenye kutulia. Ni neema kubwa sana hii. Ya Rabbi.
Ya mama, mimi naweza nikasema kwamba mimi nashukuru kwa sababu najivunia kwanza kuwa na mtu kama wewe, mama mjasiri ambaye unajua sana kutunza vijana. Mimi naweza nikasema kwamba namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kunipa ujasiri na kunitenga na vijana zaidi sana hapa mtaani. Nimekuwa mtu wa kujali sana dini na naweza nikasema ni thawabu sana ambayo nimepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sasa ninachokushauri, tulia. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Utulie. Mashauri ya wenzio wakwambia hivi, wanakwambia hivi, hapana. Shikamana na dini. Umepata mwenzio mtoto wa dini.
Na ndio maana kila kitu nikifanya lazima nisali kwanza. Namuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana umeona amenipatia njia sahihi ya kumchagua binti mzuri kama wewe. Nafikiria akija hata wewe mwenyewe unavyomuona anatulia, na akija atakurahisishia sana maisha yako na kukufanyia kile utakacho hapa ndani. Ama mimi sina mengi, tusubirie tu siku ya harusi, mambo yataenda vizuri
Baba yako alikuacha akaenda Maka. Kama unasikia sema watu wa Maka, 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 ndio baba yako ambaye haumuoni leo wala kesho. Kwa hiyo nikikushauri unisikilize mwanangu. Mtoto wa watu anataka kuja hapa. Tumeshaongea sana, sio?
na vya kutosha sana.
Haya, mimi ndo kwanza bafuni kuoga. Au si?
Haya basi, haina shida, ila nishaanza sikia njaa.
Wafanyakazi wapo, ngoja kupa chakula, au si?
Ah, asante sana.
Haya, naenda kwanza kuoga.
Jamani, habari ya kazi? Zainab, naomba tuongee kidogo. Mbona kama vile
Mimi niko poa.
sikia humo ndani na mawazo gani?
Hamna.
Unajua namaanisha Kuta kwenye hali kama hii. Na sijakuzoea hivyo.
Kwa kweli siko poa.
Una hofu ya nini? Na unawaza nini?
Mambo mengi tu kichwani,
Toa tumaini chako. Mimi ni wako. Tambua kwamba mimi nakupenda. Na kwa nini uwaze mambo mengine? Ingawa mimi ni kwako. Najua kama unaniamini. Kama unaniamini, kwa nini wewe unaharibu nguo za watu?
bahati mbaya.
Zainabu, nakupenda sana.
Najua.
Tambua kwamba nitakupigania penzi langu hadi mwisho. Haya mambo yote yanaweza kufanyika hapa. Najua mwisho wake. Naomba uweke tumaini sehemu moja. Tambua kwamba mimi nakupenda sana. Niamini mimi. Usiwaamini wao. Sawa? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Haya bwana.
Kwema tena si kwema. Niseme. Na yule wa kwambia. Kisicho riski akiliki brother yangu. Unaona? Siku zote nilikuwa nakwambia achana na yule binti wa Kiislamu, ukitaka kumsikia. Sasa hivi kashachukuliwa na wenye pesa zao. Wenye mihela yao.
Unamaanisha nini?
Nakwambia hivi kashachukuliwa na wenye hela zao. Maana kashatolewa posa. Sawa?
Zainabu huyu unayemfahamu mimi?
Huyo huyo. Unaona? Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa nakwambia, nilikuwa naona kabla niko mdogo wako mtu mbaya sana. Kwa hiyo ndio hivyo, kisicho riski akiliki. Chakula naenda kumalizia ndani. Sawa?
Zainabu. Hivi ni kweli kabisa.
Anachokiongea mdogo wangu, hivi ni kweli? Au anakuja kunipiga? Maana simwamini amini hivi. Na kama ni kweli, na kwa nini Zainabu anifanyie hivi? Na kwa nini akubaliane na Posa kwenda kwao au kumwoa? Siamini, siamini, siwezi kuamini jambo. Ngoja nifanye kitu.
Mbona kama unaanza kulia na hujaniambia chochote kile?
Kuhusu nyumbani.
Nyumbani? Nyumbani kuna nini? Mimi sikuelewi. Sawa, mimi sikuelewi. Nimeshakuwa muda mrefu hapo, hujaniambia chochote kile. Kuna nini?
Wazazi wangu wamenitafutia mchumba.
Unasemaje? Kwa ina maana kwamba unataka kuolewa na mtu mwingine, au sio? Baada ya hapo
Wiki ijayo naenda kufunga ndoa.
Zainabu, mbona kama siamini hiki kitu? Kwa nini unapangilia kuolewa na mwingine mtu? Unakubaliana na yote?
Sina jinsi. Sina jinsi mimi.
Zainabu, mbona kama vile siamini hiki kitu? Wewe unaamua nini sasa kwa hiki?
Sina jinsi. Sina jinsi ya kufanya.
Why? Why Zainabu? Hivi vyote ambavyo nilikuwa navisikiliza hapa, sitaka niamini hiki kitu. Nilikuwa nasikia kwa watu tu, nikawa napuuzia, kumbe ni ukweli. Leo unaamua kuniacha Zainabu?
Si unajua kama nakupenda lakini. Na unajua kwamba nakuhitaji. Siko tayari kukupoteza.
Nalifahamu hilo Zainabu, lakini sijajua mwisho wako ni nini. Na kama huko tayari kunipoteza, nini unafikiria?
Hebu acha kulia basi.
Acha nilie, maana sio ya kawaida haya.
Najua. Unapolia mimi nitakuaje sasa?
Mambo basi uache kulia. Chozi lako ni la gharama kwangu mimi.
Nahitaji kulia lakini James. Nahitaji kulia mimi.
Acha tuyamalize haya, mengine yatafuata baadaye. Sawa.
Kuna kitu nafikiria. Unaonaje tutoroke?
Hapana, hatuwezi kutoroka Zainabu.
Tunafanyaje sasa? Una plani nyingine au? Njia gani nyingine ya kufanya zaidi ya hii?
Zipo plani nyingi tu za kufanya. Kutoroka sio suluhisho.
Fanya chochote basi, maana mimi sihitaji kukupoteza.
Najua cha kufanya. Nenda nyumbani. Acha mimi nilifikirie hili jambo.
Kama nimekuja hapa ni kuhusu lile jambo, maana nimeona nisipofanya hivi ambacho nataka kufanya hapa sitopata fursa nyingine, na sidhani kama tutaoana. Kwa hiyo nisipoolewa na wewe maisha yangu yataharibika sana, maana wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Okay, poa. Nimekuelewa. Sina ujanja wowote wala sina namna yoyote ya kuweza kukataa ombi lako. Najua kwamba ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mimi lazima nikubaliane na matakwa yako. Sijui mwenzangu upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Kwa hiyo ni muda wetu. Je, upo tayari?
Nipo tayari.